Mheshimiwa Sanga.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Hivi karibuni serikali imetangaza ajira mpya, na katika ajira mpya alizozitangaza kuna Watanzania ambao walihitimu miaka ya nyuma, lakini pili kuna wale ambao walikuwa wanajitolea kwenye serikali yetu kufanya kazi lakini wamekosa ajira. Je, ni mfumo upi umetumika kuajiri mtu wa mwaka 2021 ukamwacha mwaka 2015 ambaye alikuwa anategemea kupata ajira? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Festo Tuntemeke Sanga, mbunge wa Makete kama ifuatavyo. Mfumo uliotumika kwa ajira kwanza hizi naomba ieleweke kwamba ajira hizi za ualimu, ajira za afya zinaratibiwa na ofisi ya Rais TAMISEMI. Nikisema kwamba utumishi tumetoa vibali tu vya kuweza kutoa ajira zile. Kwa hiyo siwezi kusema ni mfumo upi walioutumia, lakini nafahamu kuna vigezo vilivyowekwa na vigezo hivyo vilifuatwa, na wale wote waliostahili kuajiriwa na serikali katika dirisha hili wameajiriwa na serikali, na hawa wengine ambao huenda wanajitolea ama wanasubiri kupata ajira zingine, basi nafasi yao itakuja. Serikali hii ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Naibu Spika, inaendelea kutoa vibali vya ajira, na wao waendelee kujitolea na waziombe nafasi hizi, na basi nafasi yao itafika ya kuweza kuingia katika mfumo wa serikali.
Asante. Waheshimiwa Wabunge, hili swali alojibu Sanga halipo kwenye swali la msingi. Nimeliacha lijibiwe sababu nimejua nondo za majibu yapo na namwamini Mheshimiwa Waziri kwa majibu yake. Asante sana kwa majibu sahihi.